Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika hali ya kawaida ya mwanadamu pale anapotaka kukutana na mwanadamu mwenzake ambaye atakuwa amemzidi daraja, yani ana cheo, labda ni rais, ni waziri, ni mkuu wa mkoa au hata ni bosi katika kampuni fulani, mwanadamu huyu atafanya maandalizi mengi sana ya kuhakikisha amevaa vizuri, amependeza, amenukia vizuri, ili ende akaonane na mwanadamu mwenzake. Lakini binadamu huyu huyu wakati mwingine anajisahau pale anaposimama kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au anapokwenda msikitini kufanya ibada, akawa ameenda msikitini hali ya kuwa amevaa mavazi ya ovyo, amekuwa yani na majasho yake. Mtu huyu mwingine anaingia msikitini amevaa singlet, yani makwapa yote yako wazi, amevaa nguo kama vest vile, wala hajali. Yani amesahau kwamba hakuna anayetakiwa kuadhimishwa, hakuna anayetakiwa kunyenyekewa, hakuna anayetakiwa mtu ende kwake hali ya kuwa anapendeza kama Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenyewe ametuambia hivyo, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, ewe nyi wanadamu chukueni mapambo yenu kila mnapokuwa mnaenda msikitini. Lakini mtu unaenda msikitini hali ya kuwa ni mchafu, unaenda msikitini hali ya kuwa mavazi yako sio ya sawa na wala hujali. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yusalliyanna ahadukum fi thawbi alwahid, asiswali mmoja wenu hali ya kuwa amevaa nguo moja, laisa ala atiki minhu shay, ikawa katika mabega yake hana kitu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotoa katazo ya mtu asiswali hali ya kuwa sehemu ya juu ameiacha wazi. Kwa mfano, kuna watu kama mahujaji wanakuwa wanavaa ihram chini na juu, au mtu yuko nyumbani kwake amevaa kikoi halafu juu nguo hana nguo, yuko wazi. Hili ni katazo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sio kwamba swala yako haisihi, inasihi, lakini unakosa uheshima, unakosa unyenyekevu. Wewe umesimama unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu pima kwenye akili yako, wewe akija mgeni tu nyumbani kwako huwezi kumtokea vile, vipi wamtokea Allah subhanahu wa ta'ala namna hiyo? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuvaa mavazi mazuri na wenye kujipamba na wenye kunukia vizuri pale tunapokwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.